Hello mwanafamilia wa Bongo Buzz TV, karibu tena kwenye channel yetu, channel inakuletea habari hot hot zinazoendelea hapa mjini. Leo katika habari zilizotufikia bwana ni habari hizi kubwa za bwana Harmonize. Kama mnavyojua bwana Harmonize amekuwa ni mzee wa kutrend, yani akitrend mwezi huu lazima mwezi ujao atulie, yani hatulii, anaweka bandua weka bandua, yani lazima kila siku ni matukio matukio, ili mradi tu, yani ili mradi aendelee kujulikana mjini. Sasa leo bwana Harmonize katuletea kitu kipya. Yani baada ya juzi kati ile kuachana kwa mbwembwe kama mnavyojua, yani alihangaika kwa mbwembwe sana kuwa kwenye penzi zito na Kajala, kanunua Kajala 1 2, alafu mwisho wa siku penzi jua likafa. Sasa bwana juzi kati akaanza kutuchombeza chombeza, yani anatumatumba kwenye status zake za Instagram, oh, kuna mtoto wa mtu anakaribia kuwa tajiri, kuna mtoto wa mtu anakaribia kutajirika. Watu wakawa wanauliza huyu mtoto wa mtu ni nani, mtoto wa mtu ni nani, mtoto wa mtu ni yupi eh? Watanzania wengi wakawa macho kila muda kwenye peji yake, yani ili mradi tu atuchombeze chombeze tujue huyu mtoto wa mtu ni yupi bwana. Sasa leo kaka mahaba yamemjaa shingoni, mahaba ameshindwa kuvumilia, yani kama wanavyosema penzi kikohozi, huwezi kulificha. Leo kaamua kutufichia penzi lake juu ya dada Feza eh? Kama mnamfahamu dada Feza Kessy, yani msanii mwimbaji na yeye pia mbongo mwenzetu ameopoa dodo hilo eh? Naonekana kwanza kaka Harmonize anapenda mambo ya gym gym, maana dada na mwenyewe ni mzee wa gym gym eh? Kama alivyosema yani mzee wa gym gym, dada anakula zoezi. Naona sasa hivi ile gym gym wataelekea na dada, maana wametuletea picha mbalimbali za penzi lao leo. Ukienda kwenye ukurasa wa Harmonize, ukirudi kwenye ukurasa wa Feza, yani umeinua watu mbalimbali, mashabiki eh? Watu kama vile hawaamini, yani wapo ambao wanasema hili jambo la kweli au hili jambo la uongo, yani unajua eh? Kuna watu kama hivi hawaamini, kama vile wanaamini yani. Alafu alichokiposti sasa Harmonize ametupostia tu kwenye ukurasa wake picha mbalimbali akienjoy na mpenzi wake mpya, afu akatuandikia no matter what, kama mnajua bwana eh? Alitrend juzi kati na neno no matter what, no matter what. Sasa ndo hapo amepost, yani unajua tena. Hasa watu upande ule wa pili wa usafini hawezi kukaa kimya, yani lazima walete chokochoko. Si dada Diva sasa, mnamjua Diva bwana, ameposti eti kawaposti kapo hiyo, akaanza kusema eti no matter what na Feza sio nyimbo kweli, maana Feza anyways I love Feza mine, nimefanya naye kazi, hana tatizo na mtu, sema kwa kuwa kapo hapana, nakataa. Nimekaa pale kama mnavyojua kamsemo kale, nimekaa pale mniite dash dash. So hiyo ndio habari inayo trend mjini bwana, kama vipi? Aya, sasa mitazamo ya watu mbalimbali, wengine wanasema ni kiki, wanataka kutoa wimbo mpya, wengine wanasema ni wimbo, wengine wanasema kwamba kaka kama kweli ameanzisha penzi jipya, mbona ame move on mapema hivi? Aya mahusiano je, yalikuwa yanaendelea kati yake na Feza kati uko na dada Kajala, ama ndo vile tena, unajua tena watu akishuka mtu panda mtu, haina kuchelewa hiyo. So hicho ndo kinachoendelea mtandaoni leo, na sisi tumekuletea kwa karibu zaidi. Endelea kufuatilia Bongo Buzz TV kwa taarifa mbalimbali zaidi kama hizi tunazokuletea kila siku, matukio yanayoendelea mtandaoni, matukio yanayoendelea nchini mwetu.